Ni siku 9 sasa zimepita tangu Mariam Kigenda na binti yake Amanda Mutheu wazame baharini wakiwa kwenye gari lililochomoka toka kwenye kivuko cha huko Likoni, Mombasa nchini Kenya. Kuanzia kipindi hicho, wazamiaji wa serikali binafsi na wa nje ya nchi wameendelea na harakati za kuiopoa mili hiyo iliyozama chini ya bahari bila mafanikio. Na sasa mume wa Mariam, John Wambua, amekataa ombi la wazee wa kimila wanaopendekeza itolewe kafara ya kuchinja mnyama kwenye kivuko hicho ili kukata kiu ya miungu ya bahari iliyochukizwa. Wazee wa kimila wa Mijikenda wamemfuata Wambua kumshawishi wachinje ng'ombe karibu na ilipozama familia yake na kumwaga damu baharini ili kuwafurahisha miungu. Eneo hilo la Likoni lilikuwa ni sehemu ya wazee wa kimila kuabudia miaka ya zamani kabla ya kuja kwa dini za kileo zilizoletwa na wakoloni. Wambua ambaye ni Mkristo amesema anaiamini dini yake na kudai kuwa damu pekee iliyomwagika kuokoa maisha ya watu ni ya Yesu Kristo. Kuchelewa kuopolewa kwa miili hiyo kumesababisha mitazamo mbalimbali, ambapo wazee wa Mijikenda wanadai kuwa miili hiyo imefichwa chini ya bahari kwenye mapango. Kwa upande wao, wazamiaji wamedai kuwa changamoto ni hali ngumu kwenye kina kirefu cha bahari na pia kuwepo uchafu mwingi kutoka baharini. Wambua bado ana matumaini kuwa miili ya familia yake itapatikana ili wafanye mazishi ya kawaida. Kwa upande mwingine, eneo la Likoni palipotokea ajali hiyo pametangazwa kuwa ni eneo la kijeshi na wananchi hawaruhusiwi kukaa hapo. Waandishi na wazamiaji wasiotambulika nao wamezuiliwa. Serikali imeleta wataalamu wa kuzamia majini kutokea Afrika Kusini ili kusaidia operesheni hiyo ya kuiokoa miili yao. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.